Hakuna honeymoon. Twende tukazane, tuongeze masoko ya Mbeere North, tuongeze stima ya Mbeere North, tuongeze wa Muthende, kwa sababu next week kwa maombi ya hawa wananchi na kura zao na baraka ya Mwenyezi Mungu, wewe ndio umekuwa mjumbe. Sasa nataka tushikane, hakuna honeymoon. Twende tukazane, tuongeze masoko ya Mbeere North, tuongeze stima ya Mbeere North, tuongeze pesa ya maji ya Mbeere North, tuongeze barabara nyingi ambazo bado hazijawekwa lami. Kwani barabara zote zimewekwa lami hapa? Hiyo mambo yote ya maji na barabara na stima itatoka kwa serikali ama kwa upinzani? Ikauma thirikari ile kana ikauma kile upinzani? Itatoka kwa serikali? Itatoka kwa serikali? Itatoka kwa serikali? Agatotia uga bara maenda hivyo mega kwa mureo. Mimi nilikuwa nasema mureo kwa stima, mureo kwa barabara, mureo sio hiyo mambo ingine mnafikiria nyinyi. Mimi naona nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni noma. Nyinyi ni noma. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni noma. Wacha nione watu wa kifo wale wanasema wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Hey! Hey! Bas, mimi vile vile nataka niseme hivi. Si unajua mimi ni jirani yenu hapa. Mimi naelewa maneno yenu. Na hii mambo nasema tumefanya sijaanza leo. Lakini kuna ndugu zetu wengine wamefika hapa Mbeere North kwa mara ya kwanza. First time kufika hapa Mbeere North ni last week, wakati walisikia kuna by election. Na sio watu wadogo, ni watu walikuwa na viti kubwa kwa serikali. Wengine walikuwa manaibu wa rais kama mimi, kweli si kweli? Siku ile walikuwa na crown kwa kichwa, uliwaona hapa Mbeere North? Siku ile crown ilikuwa kwa kichwa, mliona wakitetea barabara zetu, walitetea stima yetu, walitetea maji yetu. Mbona saa hii ndio wamekuja hapa na kimbelembele na kutuonyesha vile wanatukupenda na kutuingiza katika vita yao, ati wako na vita na rais, ati tuingie kwa vita yao na rais. Sisi hatukukua hapo wakati mmekorofishana na rais. Sisi tulichagua rais, tunataka tujengee barabara zetu, atuwekee maji yetu, atuwekee stima yetu. Ikifika huko mbele tutaongea na yeye tuone kama anatosha, kama ametufanyia. That is our decision, it is not your decision. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kama umeenda kukorofishana, wewe ulipewa kiti kubwa, haujui kukaa na mkubwa wako, haujui kukaa na wadogo wako, unapiga mkubwa wako kwa sababu ya kimbelembele, unapiga wabunge na wale wadogo wako kwa sababu ya kimbelembele. Sasa umekuja hapa, haujatumia kirauni kututafutia barabara hata moja. Hakuna hata classroom moja umejenga hapa. Hakuna mradi wa maji siku ile ulikuwa deputy president uleta hapa. Saa hii unatudanganya tukufuate huko nje, na bado hatujakamua hii serikali tupate ile mambo ambayo tuliahidiwa. Tutakubali jamani? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Sisi hatuna shida na ndugu yetu. We have no problem with our brother. Lakini ako na kisirani na ako na madharau mingi sana. Na nimesikia jana akiniita mimi ati mimi ni mfanyikazi wa William Ruto. Nataka nielewe kidogo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi naona ule jamaa wa mitego ati akisema mimi ni mfanyikazi ya William Ruto anijui. Na kama aliniona, aliniona usiku. Anijui vizuri. Mimi niko na tajriba mrefu sana katika mambo ya uongozi, sijaanza jana. Siku ile alikuwa naiba chakula ya relief, mimi nilikuwa profesa wa university nafundisha. Siku ile alikuwa DO akiiba chakula ya wananchi ndio afutwe kazi. Mimi nilikuwa wakili wa Uhuru Kenyatta na William Ruto kule ICC. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Huyu mtu anaongea kama yeye ndiye ameumba hii dunia. Mimi ile kazi nimefanya, hata wakati hakuwa anywhere in leadership, I have been in leadership.
Na asikize. Mimi nimekuwa senator miaka 10. Mimi nimekuwa deputy speaker wa Senate. Mimi nimekuwa majority leader wa Senate. Mimi nimekuwa waziri wa usalama. Mimi nimekuwa vitu mingi. Yeye amekuwa nini? Yeye anaita watu one term. Yeye ndiye one term MP. Yeye alichaguliwa term moja MP. Na hiyo term kabla kumalizika hakuwa hata chairman wa kamati, hakuwa hata chochote kule bungeni, alikuwa backbencher. Mimi nimekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la Senate, yeye ni one term MP. Na hiyo kisirani ndio alituletea, ndio akapewa kiti. Alileta maandamano. Chama chetu cha UDA kilienda kikaketi chini kikasema hafai, lakini akatuletea kisirani na tulikuwa tunataka kushinda. Akaleta maandamano, akaanza kuimbisha wananchi, no Rigathi no Ruto. Sisi tukaona kwa sababu sisi ni watu werevu na sisi ni watu waungwana, hakuna haja kuvurugana na huyu mtu alafu tushindwe kupata serikali. Mimi nikaenda kuwa waziri, na siku ile mimi niko waziri, mimi sikuvuruga yeye. Wakati ako deputy president, mimi sikuvuruga yeye. Mimi nikaenda kufukuzana na Al-Shabaab. Mimi nikaenda kupigana na bandits huko North Rift. Mimi nikaenda kupigana na cartels ya passport. I was a busy man. I had no time to compete with anyone because I believe hakuna kazi kubwa, hakuna kazi ndogo. What makes a difference is the effort you put in the work that you've been given. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo wewe ndio umejitoa kwa kiti, unaenda kutukana rais, unatukana wabunge, unatukana magavana. Saa hii haujatusaidia, haujaleta hata barabara moja, haujaleta mradi hata moja ya maji, haujaleta stima hata moja. Saa hii ndio unakuja na kimbelembele kutuambia ati sasa wewe ndio utaamua nani atakuwa mbunge wa Mbeere North. Ni yeye ataamua ama ni nyinyi mtaamua? Nani ataamua mbunge wa Mbeere North? Ni yule jamaa ama ni nyinyi? Ni yeye ama ni nyinyi? Wacha nione wala anasema sisi ndio tutaamua ule mbunge. Kwa hivyo mimi nataka nijibu hiyo ndugu yangu. My brother, tuheshimiane. Na nimekuonya siku mingi, uwezani na mimi. Mimi nimepigana vita mingi sana, we ni mtu mdogo. You are a small man. Stop calling me sijui mfanyikazi wa nani. Mimi sio mfanyikazi. Mimi ni deputy president wa Jamhuri ya Kenya jameni. Na wewe hakuna kampeni ulipigia William Ruto. Siku ile mimi nilikuwa na kampenia William Ruto. Mliona Rigathi Gachagua akikampenia William Ruto hapa? Wewe ulijiingiza hapo mano. Tumekuwa na viongozi wengi wa Kikuyu, viongozi wa waungwana. Hawana kisirani, wanaheshimu kila mtu. Si tulikuwa na Mwai Kibaki? Mwai Kibaki si alikuwa fire? Si alikuwa mtu mzuri? Alikuwa na madharau? Alikuwa na kierere? Si alikaa vizuri mpaka akuwa rais wetu? Mbona hakuna mtu aliambia Kibaki one term? Kwa sababu alikuwa mtu mzuri. Neguo kana teguo. Si tulikuwa na Uhuru Kenyatta, mtu muungwana, akakuwa rais wetu. Ama namna gani jameni? Kuna mtu alimwambia one term? Mbona unakuja hapa kuniita mfanyikazi? Kwenda ukiendanga my friend. Enda ukiendanga my friend. Na uwezani na mimi. Wewe uwezani na mimi. You are a small man. Mimi nimepigana na Ocampo ICC. Tukamwangusha. Ocampo alikuwa anataka kufunga Uhuru Kenyatta na William Ruto. Nikapigana na yeye, nikarudisha Uhuru Kenyatta, nikarudisha William Ruto, wote wakakuwa marais wa nchi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna uongo nimesema mahali? Iko uongo nimesema? Mliliona ICC kule Hague, nilileta Uhuru Kenyatta akakuwa rais wa 4. Nilileta William Ruto akakuwa rais wa 5. Huyu mtu mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa my friend? Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire. Nitapita na wewe. Nitapita na wewe. Fire si fire. Noma si noma. Wamuthende si Wamuthende. Wamuthende si Wamuthende.
Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Bas, kwa hivyo andu akivwe, mtu asikuje hapa.